Ni amani. Ukitaka kujua thamani ya Tanzania, amani ya Tanzania, chukua mfano, maanake Tanzania ni Dar es Salaam, huko kote kote ni vijijini. Hii inaitwa Dar es Salaam. Hii ndio Dar es Salaam na ndiyo Bongo. Na ndio maana mwaka 1888, chukua hiyo, ikaitwa Dar es Salaam, mji wa amani. Lahum Dar es Salaam inda rabbihim. Na Dar es Salaam duniani zipo mbili tu, mji mkuu wa Brunei na mji mkuu wa Bongo Flava TZ. Bas, hii ndio miji iliyobakia amani. Na kuombeni amani. Mwenyezi Mungu atudumishie amani Tanzania, atuwekee baraka ya amani Tanzania, atuwekee utulivu Tanzania. Yoyote atakayetaka kuvunja amani ya Watanzania, Allah ashughulike naye, amweke kitandani. Watanzania tubakie salama. Mwishoni ninasema fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayoyasema. Qur'ani inasema Surat Ghafir aya 44. Ipo siku mtayakumbuka haya. Rusaganya alisema, mashehe walikuwa wakituambia wakati huo umesimama kwenye foleni ya mkate mkavu. Halafu wale waliosababisha vurugu walioshakwenda Ulaya na kule wamebebwa, wanalishwa na wanabembelezwa. Alafu wewe umeingia mtaani, umevunja mali ya mtu, umeharibu mali ya mtu. Tena baada ya hapo hata yule aliyekushawishi panado hawezi kukupa. Mimi kama Rusaganya ninasema, huyu jamaa Mwamba amesema mimi natoka Kigoma, natoka Kigoma kweli, naomba mnijue hivyo. Nasema akikwambia mtu tuingie barabarani, mwambie ingia wewe na shosti wako, misingi. Salamu alaykum.